Uko pamoja nao na mkono wako umewashika. Baba, tazama wa Mungu wetu na Baba yetu, tunawaleta tena kwako Bwana. Tunajua peke yetu hatuwezi kuwalinda Bwana. Wewe jicho lako liko kila mahali, kila mahali wanapokuwepo Bwana, jicho Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Saa 12:30 tumemwabudu, tumemsifu, tumemtukuza, na wakati huu ni wakati wetu wa kukaa kimya, wa kukaa kimya mbele za Bwana ili tuweze kusikia kile ambacho anataka tufanye asubuhi ya leo. Basi wakati huu nimkaribishe mchungaji wetu Rehema na mwinjilisti wetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu anapokuja, pigie Yesu makofi. Anapokuja mwinjilisti Rehema, hebu piga makofi yako mazuri kwa Bwana Yesu. Karibu sana mchungaji, na Mungu akubariki.
Mmoja juu, mwingine weka kifuani kwako. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Sante Bwana wa majeshi. Sante kwa kutupenda namna hii. Sante kwa kutujua namna hii. Baba yangu na Mungu wangu, tuko tena mahali hapa, bado tunaendelea kukuhitaji. Na kipindi nenda kaseme nasi Bwana, nenda katuhudumie Baba. Tuko tayari Galilaya, tumeweka mikono yetu vifuani kwamba Bwana tunasalenda. Kama ni kutuinua ukatuinue tena, kama ni kutuponya ukatuponye tena, kama ni kutuonya ukatuonye tena, kama ni kutufungua ukatufungue tena. Tuko tayari mwaminifu. Na mimi mtumwa wako Rehema niko hai. Wewe uinuliwe mahali hapa Bwana, uinuliwe wewe Yesu, uinuliwe wewe Roho Mtakatifu, uinuliwe wewe Mungu Baba katikati yetu Bwana. Achilia sasa damu yako ipite, damu yako ipite Baba, ikanene mema mahali hapa, damu yako ipite kiti kwa kiti, mwaminifu, ikanene mema kwa mwanamke huyu, ikanene mema kwa mwanaume huyu, ikanene mema, damu yako ipite, damu yako ipite Yesu. Rapasakaya riposakairaba ratoria masaka rapasakai, damu ya Yesu ipite kiti kwa kiti, damu ipite ikanene mema. Asante mwaminifu, unatenda makuu Baba. Wako walioingia wagonjwa, nenda kawaguse. Wako walioingia wameshuka mioyo yao, nenda kawaguse. Damu yako ipite, damu yako ipite katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na nguvu zote za giza, kila nguvu ya giza ishindwe kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na roho ya magonjwa, kila ugonjwa kwa majina yake ushindwe kwa jina la Yesu. Ninabomoa, ninaharibu kila ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tutakaa kimya ili wewe useme nasi. Ninakuahidi Baba, sitagusa utukufu wako.
Tuhudumie mwaminifu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naongea na wanaokwenda mbinguni. Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ni kweli unamtaka Bwana ukiwa umekaa umerelaksi, unamtaka Bwana. Wacha wabibi wakae, maana wanastahili kutulia. Lakini wewe kijana kama Noa, unakaa kwenye kitu unasema namtaka Bwana na nguvu zake. Wa TAG kwamba tunamtaka Bwana na nguvu zake, na sisi Galilaya tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amina. Naomba tukae. Nimepata kibali mbele za Mungu wa mbinguni kusimama mbele yako. Naiogopa sana madhabahu ya Mungu. Mahali hapa sio pa kawaida. Ninaposimama mahali hapa ninaogopa, kwa maana najua Mungu ana neno jipya kwa ajili yangu asubuhi ya leo. Ninakushukuru Baba mwangalizi kwa nafasi hii ya kipekee. Ninawashukuru washirika kwamba mpo bado hamjachoka na safari ya kwenda mbinguni. Namshukuru mume wangu ananiombea, ananiombea sana, sababu nikisimama, nisiposimama sawa sawa na kusudi la Mungu, yule baba ana ujasiri wa kuniambia, lakini wewe huna ujasiri huo. Hivyo ananiombea, nazidi kutengenezwa na Mungu. Bado Mungu ananifinyanga. Asante mume wangu Eliamini Swai kwa kuniombea na kuletea maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe uhakika kwamba upo salama. Usikae kinyonge. Upo salama maadamu umeingia hapa. Upo salama. Usinyong'onyee hata kama mfukoni una kitu. Nikwambie uko salama zaidi ya mamilioni. Kuingia kwako hapa tu, Mama Laura, uko salama. Maana tupo miguuni kwa Baba anayetujua vyema, anayetufahamu sana. Hivyo nakwambia upo salama. Asubuhi ya leo ninao ujumbe, nimepewa dakika za kutosha, na ujumbe unaosema faida ya mtoaji mwaminifu. Tunapoambiwa tusimame, huwa tunaingia magotini, tunamuomba Mungu. Ndio maana nakwambia mahali hapa mimi huwa pananitisha. Kwa naenda namlilia Mungu kwamba Mungu, nizungumze nini na watu Wako Galilaya, unataka kusema nini nao Mungu? Halafu ndipo Mungu akaniambia, nenda kawaambie watu wangu faida ya mtoaji mwaminifu. Naomba utaandika kwa haraka sana, kwa sababu natamani unielewe kwa lugha yangu hii ya Kichaga, kwa sababu sisemi ya kwangu, nasema ya kwake aliyenisimamisha mbele yako. Nazungumza kwa habari ya faida ya mtoaji mwaminifu. Huyu mtoaji mwaminifu ninayemzungumzia asubuhi ya leo ni wewe uliyeko Galilaya. Hebu sema, mimi ni mtoaji. Sasa kwa habari ya kuendelea uaminifu ni wewe unajua. Mimi nakuletea kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Halafu mwisho wa ibada utajua wewe kwamba ni mtoaji mwaminifu au ni mtoaji unayehitaji Mungu akurekebishe. Hebu rudia tena, sema mimi ni mtoaji. Mimi ni mtoaji. Na asubuhi ya leo tumetoa mkubwa naposema mimi ni mtoaji, na wewe ni mtoaji, na wewe ni mtoaji. Pointi inayomalizia kwenye somo langu inasema mtoaji mwaminifu. Kwa hiyo mimi kama mtoaji, yako mambo mawili kwangu. Naweza kuwa mtoaji mwaminifu na naweza kuwa mtoaji asiye mwaminifu. Hizo pointi mbili ziweke ndani ya faida ya mtoaji mwaminifu. Bi yake waweza kuwa kweli mtoaji mwaminifu na waweza kuwa mtoaji asiye mwaminifu. Nitaanza hivi. Hebu tuangalie faida za huyu mtoaji mwaminifu. Kabla sijaenda kwenye faida hizi, naomba tufungue maneno ya Mungu. Tutasoma kwa haraka sana maneno ya Mungu tuliyo nayo asubuhi ya leo. Naomba ufungue pamoja na mimi kwenye Mwanzo 22. Natamani nipate wasomaji wa haraka haraka. Mwanzo 22. Mwanzo 22. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Judy, naomba unisomee haraka haraka. Mwanzo 22, Judy. Naomba maiki kwa Judy. Mbili. Feni inanisumbua kidogo. Naomba kama inaweza ikazimwa kwa muda tu kidogo.
Asante. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18 utanisomea Judi, alafu Filimoni Ngaga wewe utanisomea kwenye Mathayo. Some kwanza Mathayo, utanisomea Warumi 5 ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Warumi 5 mstari wa 18, mstari wa 8 mpaka wa 11. Judi mstari wa kwanza mpaka ule wa 18, alafu maandiko mengine tutaendelea kuyasoma. Karibu Judi.
La Bwana linasema, ikamwambia, "E Abrahamu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Abrahamu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake akapaona mahali pakiwa bado ni mbali. Abrahamu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Abrahamu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Abrahamu baba yake akinena, "Baba yangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwanakondoo kwa sadaka kuteketezwa?" Abrahamu akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Abrahamu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Abrahamu akanyoosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, "Abrahamu, Abrahamu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee." Abrahamu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo dume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Abrahamu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Abrahamu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Asante, naomba uishie hapo.
Amina. Biblia inasema bali Mungu kuwa tungali wenye dhambi, basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia tutajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Asante. Mume wangu, yamkini maandiko yamekupeleka mbali. Nazungumza kwa habari ya faida ya mtoaji mwaminifu. Faida ya mtoaji mwaminifu. Faida ya kwanza ya mtoaji mwaminifu, utoaji unaleta heri. Utoaji unaleta heri. Faida ya pili, utoaji unaleta kufungua milango ya baraka. Utoaji unaleta kufungua milango ya baraka. Utoaji unakufanya wewe mwenyewe kuwa baraka. Pointi ya tatu, utoaji unanifanya mimi mwenyewe Rehema mchungaji kuwa baraka.
2 mstari huo wa kwanza mpaka ule wa 18. Tumeangalia hapo habari za baba mmoja anaitwa Ibrahimu. Huyu Ibrahimu aliazimia kuwa mwaminifu kwenye utoaji mpaka akafikia kiasi cha kumtoa mwanaye wa pekee. Biblia inaposema mwanaye wa pekee, ina maana alikuwa ni mtoto wa moyoni mwa Ibrahimu. Kwa maana hiyo Ibrahimu kama ng'ombe alimtolea Mungu sana ng'ombe, kama mbuzi alitoa sana, kwa sababu kwenye somo langu ninamuona Ibrahimu kama mtoaji mwaminifu. Uaminifu wa Ibrahimu unatokana na kumpenda Mungu. Ukisoma kwa utulivu kwa wakati wako, utatambua kwamba kule kumpenda Mungu kwa Ibrahimu, aliona hakuna ambacho atakizuilia kwa Mungu wake, kwa maana yeye alimpenda Mungu kuliko kumpenda mtoto wake, kuliko kumpenda mke wake, kuliko kupenda ng'ombe zake, kuliko kupenda mashamba yake, kuliko kupenda chochote alichokuwa nacho. Kwa akampenda Mungu. Kinachopelekea asubuhi ya leo ni kuambie Ibrahimu ni mtoaji mwaminifu ni ule upendo wake kwa Mungu. Ukimpenda Mungu hutasukumwa kutoa. Ukimpenda Mungu hutahamasishwa. Tunachotakiwa watakatifu wa Mungu ni ule upendo wetu kwa Mungu, ambao upendo huo Mungu alitupenda kwanza. Tumesoma kwenye Warumi 5 huo mstari wa kuanzia mstari wa 8 mpaka huo wa 11, tukaona jinsi ambavyo Mungu alitupenda. Paulo anaeleza pale akiwaelezea Waefeso kwamba yupo Mungu aliyetupenda akamtoa mwanaye wa pekee akamwachilia aje hapa ulimwenguni ili atupate sisi. Ukilitambua hilo pendo la Mungu, kutoa kwako itakuwa sio ya kusukumwa, kutakuwa sio kwa kawaida, kutakuwa sio kwa kuhamasishwa, kwa sababu umelitambua lile pendo la Mungu aliloachilia kwetu, akamtoa mwanaye wa pekee, akafa msalabani kwa ajili yetu sisi. Hivyo mimi naona mtoaji wa kwanza aliyetoa ili sisi tuwe hai, ili sisi tuwe na uzima, ili sisi tuwe washindi, ili sisi 21. Hutakuwa na mashaka naye, maana ukimjua Mungu utajua kile anachokuelekeza. Ukimjua Mungu utakuwa na wasiwasi naye. Ayubu anasema mjue sana Mungu, kwa maana unapomjua Mungu ndivyo mema yanavyokujilia, ndivyo mema yanavyokufunika. Kule kumjua Mungu kwako ndivyo mema yanavyokufunika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi asubuhi ya leo nakuambia mwana wa Mungu, tamani kumjua Mungu. Mjue Mungu kwenye biashara yako, mjue Mungu. Hautakula masaa ya Mungu, maana hata muda Mungu anaupenda. Amekupa masaa mengi, yeye anataka mawili tu. Hutakula masaa ya Mungu. Ukimjua Mungu Bwana, hautahamasishwa kumpenda jirani. Ukimjua Mungu hautahamasishwa. Ninaumizwa sana siku za leo. Ukitaka mchango kwa wamama lazima upige kelele. Oh, wanawake, tunaomba 2,000, twende kwa mchungaji, tunaomba 2,000 kwa ajili ya section. Bado hatujamjua Mungu. Ukimjua Mungu anayekupa, hautakuwa na sababu ya kuhamasishwa. Wewe utaachilia ili baraka zake zikufunike. Mjue sana Mungu. Kama unataka mema, mjue sana Mungu ili mema yakujilie. Ukimjua Mungu Bwana, kustawi kwako hakutakuwa historia. Kwa maana ukimjua Mungu utakuwa mwaminifu kwenye utoaji wako, na utoaji ni kifungo cha baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kwenda pole pole unielewe. Utanielewa tu, utanielewa. Unapomjua Mungu hutamzuilia, maana ukimjua Mungu, Ayubu anasema mema yatakujilia, yanakujilia kutoka mbali. Si umemjua Mungu? Si umekuwa mwaminifu kwake? Si unatoa kwa uaminifu? Fungu la kumi wewe ni mwaminifu? Si uko mwaminifu? Utakatifu wako ni mwaminifu? Kwa nini mema yasikujie? Wewe tamani kumjua Mungu, tamani kumjua Mungu. Hakuna mahali ambapo Mungu amekuweka asikustawishe, asikustawishe. Namkumbuka.